Nini nyokoli nyokoli wewe? Natumia kei yangu kudangia, nimejijengea nyumba yangu, nimetumia kei yangu, nimenunuliwa gari. Unaumia nini wewe?
Si mmemsikia Nana eh? Mmemsikia yeye mwenyewe kathibitisha kwa kinywa chake mwenyewe kwamba ule mjengo alijenga kwa K yake, na amesisitiza na ametamba kwamba hiyo K ni yake. Ni kweli tunakubaliana kwamba ni ya kwake. Yani sidhani kama kuna mtu ambaye anapinga kwamba ni K yake. Ni K yake mwenyewe. Mimi nafikiri sasa hapo tumpongeze Nana Dollz. Tumpongeze kwa sababu ya ujasiri na roho ngumu ya kuweka wazi na kukiri kwamba yeye alijenga mjengo wake kwa kutumia K yake na hata gari lake pia. Ni swala la kumpongeza kwa sababu ni ujasiri wa hali ya juu. Ni roho ngumu ya hali ya juu. Lakini pia niseme tu ukweli kwamba K ya mwanamke ama mwili wa mwanamke sio duka. Sio duka wala sio biashara. Lakini kuna faida gani kuutumia mwili wako au kutumia K yako kwa wanaume ama kufanya na wanaume usiowapenda kama haikuingizii faida? Ni ya kazi gani? Maana yake namaanisha kwamba kama utaamua kushiriki basi ikupe, hata kama utaamua kushiriki na watu ambao unaona hujawapenda, basi ni afadhali hata ikupe faida. Ni afadhali ya nusu hasara kuliko hasara nzima, au sio? Lakini niwakumbushe wanawake kwamba thamani ya mwanamke ni nani renewable resources. Ni nani renewable resources. Ikiondoka imeondoka. Utu wa mwanamke ni nani renewable resources. Lakini tustiki hapo kwenye thamani ya mwanamke. Watu wanavyo kuthamini jinsi ambavyo wewe uko, jinsi wanavyokuheshimu ambavyo wewe uko, jinsi ambavyo wanakuchukulia ambavyo wewe upo, reputation ambayo unaipata kwa sababu ya hivyo wewe upo. Ikipotea hiyo imepotea, huwa hairudi, na especially kwenye mambo kama haya ya kina Nana Dollz. Kwa kama mali ni bora zaidi kuliko utu wako ama thamani yako, basi ni vizuri kufanya hivyo mtandaoni na kujipambanua ili pengine upate wateja zaidi na watu ambao wanaweza kaja kukuungisha. Lakini kama unaamini thamani ni kitu cha muhimu kwako, utu ni kitu cha muhimu kwako, basi it's not better to do that. Wanawake, nafikiri mmenielewa. Na washauri tu mimi kama social commentator kwamba zingatia kitu kinaitwa thamani na utu wako. Thamani ni nani renewable resources, utu ni nani renewable resources kwako, reputation. Remember that. Mtanikumbuka. Anyway, sijui una mtazamo gani? Just drop your comment. Drop your comment. Weka comment yako nisikie na wewe mtazamo wako ni nini.